Bila shaka jeshi la polisi na CCM ama Chama cha Mapinduzi ndio mnaojua fika aliko kijana anayeitwa Shadrack Yusufu Chaula aliyechoma picha ya rais. Alikamatwa mara ya kwanza na jeshi la polisi, akapelekwa mahakamani, akahukumiwa kifungo cha miaka 2 ama faini milioni 5. Ikatolewa faini, akaachiwa huru. Tangia pale hakuongea chochote, lakini tunashangaa hivi punde tunapata taarifa zilizotujia kwamba ametekwa, ameenda kutekwa kule kwao, kijijini kwao. Bila shaka sisi wananchi tunajua waliomteka ni jeshi la polisi pamoja na CCM ndio wanaojua.
Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Jeshi la polisi mtuambie, na CCM mtuambie mlikomweka Shadrack Yusufu Chaula, mlikomweka mtuambie, na mmemteka kwa sababu zipi? Mmemshikilia kwa sababu zipi? Mtuambie, mtuambie sababu. Kama kuna kosa lolote alilotenda nje na lile, mtuambie, mbona hukumu ilitolewa juu ya kosa lile? Sasa ngoja nikusomee maandiko haya katika Mithali sura ya 29 na mstari wa kwanza, anasema kwamba aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Tumepiga kelele kama watumishi wa Mungu, wapo wazalendo wa kweli na taifa hili la Tanzania wamepaza sauti zao kupinga kitendo hiki cha ukatili, kupinga unyama huu wa utekaji wa watu, tukielekeza malalamiko yetu kwa jeshi la polisi, kwa sababu ndio waliopewa dhamana ya kulinda usalama wa watu na mali zao. Tumeelekeza malalamiko haya kwa jeshi la polisi, lakini tunaona kimya na tunaona ile tatizo linaendelea. Kwa hiyo tunaamini yale maneno aliyoyaongea yule Farisi Buriani kwamba kumbe watekaji wakubwa ni jeshi la polisi na CCM ndo mnaoteka, mnashirikiana. Kama msingekuwa mnafanya hicho kitendo cha kuteka wananchi, yale maneno aliyoyaongea yule kijana wa CCM kule Kagera yangechukuliwa hatua kali za kisheria, iwe funzo kwa watu wengine. Lakini yalivyofumbiwa tu macho, yamenyamaziwa kimya tu, yamekanushwa kwa maneno mepesi mepesi. Hiyo ni ishara ya kwamba ni kweli hiki kinachofanyika cha kupotea watu wanavyopotezwa, jeshi la polisi na CCM mnahusika moja kwa moja. Tuambieni yuko wapi Shadrack Yusufu Chaula? Mtuambie sasa, mtuambie, na mmemficha na mmemteka kwa sababu zipi? Na madhara yoyote yatakayompata jeshi la polisi na CCM ndio mtakaoingia kwenye shutuma hizo, hamtakwepa shutuma hizo. Tumepiga kelele kama watu wa Mungu kwamba hivyo vitendo vidhibitiwe haraka sana, vitendo vibaya vya kiukatili vya kuwateka watu na kuwapiga risasi kama Sativa alipigwa risasi, alipelekwa kituo cha Oysterbay. Hiyo ni ushahidi tosha unaoonyesha kwamba architecture wakubwa wa utekaji ni jeshi la polisi wakishirikiana na Chama cha Mapinduzi CCM. Mlipewa dhamana kama jeshi la polisi, kazi mliopewa ni kulinda usalama wa watu na mali zao. Mmegeuka kwanza kuwateka watu na kuwapoteza. Mmeanza kufanya kinyume cha majukumu ambayo mlipewa kama dhamana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmegeuka kwanza kuwateka watu na kuwapoteza. Kama mtu wa Mungu, naingia kwenye maombi, kwenye dua ya kuomba Mungu afanye kitu, kwa sababu mmeshupaza shingo, hamjasikia maneno ya watu wa Mungu ambayo tunapaza sauti usiku na mchana. Naingia kwenye maombi, Mungu afanye kitu juu ya familia zenu nyie ambao mmejipambanua ni miungu watu, ni watu na nusu, wengine mnawaona ni panzi, watoto wa wengine mnawaona panya tu. Mungu afanye kitu juu ya familia zenu, juu ya watoto wenu, muone panavyouma. Mungu hajafanya kitu, hajafanya kitu.
Juu ya familia zenu, na watoto wenu waje watekwe, wafanywe hivyo hivyo kama mnavyofanya watoto wa wenzenu. Watoto wenu nao wafanywe hivyo hivyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Mungu, uangalie hili, uangalie utekaji huu unaofanywa na jeshi la polisi na wana CCM. Wametuweka wengine ni kama sio watu, ni panzi tu, ni panya tu. E Mungu uliye hai, Mungu unayeishi, uliye na makusudi mema juu ya taifa hili na watu wako, e Mungu, ninakuomba mkono wako ugeuke juu ya watu hao ambao uliwapa dhamana ya kulinda usalama wa watu na mali zao. Wamegeuka na kuanza kuharibu na kuanza kuhatarisha usalama wa watu na mali zao. E Mungu, nakuomba uonekane. Mungu unayeishi, onekana, uonekane juu ya familia hizi za hawa maskari ambao wanahusika na vitendo hivi vibaya, za hawa wana CCM wanaohusika na vitendo hivi vibaya kwa makusudi mabaya walio nayo. E Mungu, onekane, onekana Bwana, usinyamaze, usinyamaze Bwana, usinyamaze, ukapige familia zao, ukapige maisha yao, ukapige maisha yao, watoto wao wakatekwe, wakafanyiwe vivyo hivyo kama wanavyofanya watoto wa wengine. E Mungu, onekana. Jehova Mungu liye hai, Jehova Mungu liye hai, ninakuita Mungu, usinyamaze juu ya dhuluma hii, usinyamaze juu ya watekaji hawa. E Bwana, usinyamaze, ukafanye jambo, ukafanye jambo litakalo kuwa fundisho na kwa wabaya wengine watakaokuwa wanataka kufanya vitendo vibaya kama hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno haya na maonyo haya tuliopiga kelele kama watumishi wa Mungu, e Bwana, wameshindwa kuyasikiliza, sawa na andiko lako linalosema kwamba aonywae mara kadhaa akishupaza shingo atavunjika ghafla. E Bwana, maneno haya na yakageuke hukumu. Tulikuwa tunaongea mtandaoni, tulikuwa tunaongea maneno haya ili hawa watu wageuze mioyo yao, waache utekaji huu, waache matendo mabaya na uhalifu huu, lakini Bwana wameshupaza shingo. E Bwana, maneno haya yasikurudie bure, yakafanye kitu, yakageuke hukumu juu ya familia zao, yakageuke hukumu juu ya maisha yao, yakageuke hukumu juu ya watoto wao. E Bwana, fanya kitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fanya kitu Bwana juu ya viongozi hao, juu ya watawala hao ambao tumewapa dhamana ya kutuongoza, lakini wamegeuka na kutufanya watumwa wao na kututesa na kutufanya tusifurahie kuishi katika nchi yetu uliotupa kama zawadi. Kwa jina la Yesu, nasimama kama mtumishi wako, nasimama kama mjoli wako Bwana. Ninakuomba utazame kilio hiki, utazame machozi haya ambayo Watanzania tunalia. Utazame Bwana, ukawe mfariji, ukafariji Bwana hata kwa kutoa adhabu kwa waovu hawa ambao wamejipambanua kwamba hawawezi kugeuza mioyo yao. E Mungu uliyegeuza moyo wa Farao aliyekuwa katili kupita hawa, e Bwana, uligeuza moyo wake akawaachilia watu wako wakaenda Kanani. E Bwana, ninakuomba watekaji hawa na maharamia hawa wanaofanya uharamu huu, e Bwana, ukageuze mioyo yao, ukapige familia zao, ukapige maisha yao, ukapige iwe fundisho na wengine waovu watakaokuwa wakipanga kufanya uovu na uharamia kama huu, katika jina lako Yesu Kristo. Mungu liye hai, ninakuita Bwana juu ya taifa hili, usinyamaze, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana. Maneno haya yasiwe bure, maonyo haya tuliyotoa juu ya viongozi wetu, juu ya serikali hii, tumetoa maonyo ili wageuke, waache kufanya uovu huu, lakini Bwana tazama, wameshupaza shingo zao, wameshupaza shingo zao, hawataki kusikia kilio tunacholia, hawataki kusikia maumivu tulio nayo. E Bwana, ninakuomba Bwana, ukaoneshe mfano juu ya familia zao na maisha yao, wajue uchungu na maumivu tulio nayo, ukawarudishie uchungu wa Watanzania tulio nao, ukawarudishie maradufu ili wajifunze, wajue utu na ubinadamu. Ninajua uliwateka wana wa Israeli ukawapeleka Babeli kwa sababu walikuwepo viongozi na watawala waliokuwa hawajui utu na ubinadamu. Uliwapeleka kule kwa Nebukadreza ili wakajifunze utu na ubinadamu. E Bwana, ninakuomba hata juu ya taifa hili, wote viongozi wanaotenda mabaya ambao hawataki kugeuza mioyo yao, e Bwana, ninakuomba ukafanye jambo litakalowaingizia utu na ubinadamu, liwe la kuumiza, liwe la namna yoyote ile. E Bwana, ninakusii kwa jina lako Yesu Kristo, Mungu liye hai.